Kijana wangu, mimi wakati nina umri kama wako, hii vidada vilikuwa vinanililia mtaani, tupe mpeku, tupe mpeku, hanibani, vinaniita hanibani. Wewe umekaa tu hapa unashindwa hata kwenda kuzurura huko,
Yaani ndio maana hujajenga na zamani viwanja vilikuwa bei rahisi.
Mkono unachubuka. Itakuwa simu ya muhimu. Halo, wewe ni nani?
Hupaswi kujua.
Wewe ni nani kiongozi?
Hutakiwi kujua, tupo na binti yako.
Binti yangu gani?
Na babako.
Baba njoo, njoo toe hela baba, ananiua.
Nadhani umesikia. Kama unataka maisha ya binti yako, unatakiwa ulete shilingi milioni 5.
Milioni 5.
Unatakiwa ulete milioni 5.
Umeshinda.
Yaani acha tu kiongozi. Kwa hiyo milioni 5 mnamuua?
Ili kutetea maisha ya binti yako, nakupa dakika 15 huo umetimiza maagizo ninayokuambia.
Ngoja basi niwapigie ndugu zake tujichange.
Dakika 15 huo umeleta milioni 5, la sivyo namuua binti yako.
Umeshinda au mbona kuua kushinda?
Dada yako amekufa, dada yako amemuua. Mwakipesile wangu, Mwakipesile wangu. Dada yako amemuua.
Shida ni nini kwani?
Wamemuua kaka jambazi, kamuua dada yako. Mwakipesile wangu. Mama we. Sasa wapigie ndugu zako, waambie tu nimepata msiba.
Ndugu zangu
Mwakipesile ametutoka ndugu zetu. Mwakipesile wangu mie, Mwakipesile yo. Amepiga tena. Bado tu hujamuua.
Dakika 15 zimeisha, mmeshindwa kufanya nilichowaambia. Sasa ninamuua.
Sikiliza kaka jambazi, ukimuua tukikosa mwili tutumie hata chupi sisi tuzike tu.
Hiyo nzuri.
Unasikia wanaoyasema? Sasa mimi ninamuua.
Tukutumie hela asume hapa.
Namaliza mimi mwenyewe.
Usifanye kama vile ile wanaua afu wanabaka.
Ukimuua usimbake eti kibinti chetu kidogo kidogo. Mwakipesile.